Unasemaje wewe? Ni maamuzi gani unaochukua bila mimi kunishirikisha? Hivi unajielewa kweli wewe?
Kivipi bwana? Alafu wewe unipandisha sauti kiasi hicho. Mimi nimeamua kumfanyia vile kutokana na kile ambacho alimfanyia ndugu yangu. Kumuua na kumweka ndani siku zote. Na ndio maana nimeamua kumzika tena akiwa hai.
Ndio ushaharibu sasa. Ndio ushaharibu Adeli. Yaani umeharibu kila kitu.
Nimeharibu kivipi kwani?
Maamuzi yako ya kijinga uliyofanya ni furaha kwa Shani kwa sababu umempa tiba. Umefanya kosa kubwa sana Adeli, kumzika Shani nyumbani kwako, tena maeneo ya getini, kwa sababu mchanga wa pale getini kwako ndio ulikuwa tiba yake pekee.
Ama kweli Shani nimerudi tena kwa vishindo na kasi ya ajabu. Takataka zake haziwezi kunizuru tena.
Hivyo basi jiandae kupambana na Shani mara 100 zaidi ulivyokuwa unapambana naye mwanzo.
Amekwisha, kazi iendelee.
Evelyn. Niko poa na mbele.
Niko poa. Pia naomba samahani sijafika kwenye msiba wa shemeji Buda.
Kwanza mna haja ya kuomba radhi kwa sababu hakuwepo na namna yote ambayo ungeweza kufika.
Sawa, lakini pia nilikuwa nikutafuta sana, upokee simu upatikani, kwa nini? Pia nimekukumbuka, nilikuwa nataka nije.
Hapana. Sidhani kama sasa hivi ni wakati sahihi wa kuja huku kwa sababu kuna jambo jipya tena limeibuka na ni hatari sana kwako.
Jambo gani tena? Kwa nini mambo yenu haishagi?
Subiri nakupigia. Ni nani kakupa ruhusa ya kuingilia maongezi yangu?
Nimeshtuka kusikia kuna jambo jipya limeingia, wakati nilitegemea kati ya leo au kesho napata zawadi yangu, zawadi ya penzi.
Kwa hiyo hiyo haki yako nataka nikupe mimi au?
Wewe utanipa nini ambacho kitafanya mimi nirizike? Au una nini wewe? Eh? Wewe una nini? Yule mama mweupe mweupe hivi, alafu nyuma kuna kitu kakiweka, ndo nataka anipe hiyo zawadi yangu, zawadi ya penzi.
Sasa ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Kama unajua fika kwamba naipaswa kukupa huo upumbavu wako ni yule mama. Kitu gani kimekuleta hapa?
Nimekuja hapa kwa sababu wewe ndio ulioniahidi kwamba mkimaliza jambo lenu utanisimamia kupata zawadi yangu, zawadi ya penzi. Sasa nimekuja na shangaa unanizungusha zungusha. Yule mama kanizungusha zungusha, nikajua wewe unaweza kusimamia kupata mimi haki yangu. Na wewe nashangaa nimekuja unanizungusha zungusha. Sasa nimuelewe nani? Mimi ninachokitaka hapa, wewe unisimamie, mimi nipate zawadi yangu. Kila mtu afe na chake, kwa sababu kazi yenu nishaifanya, nishaimaliza.
Nisikize sasa wewe jamaa. Nataka uondoke hapa sasa hivi kabla sijakutandika makofi.
Siitwi jamaa, mimi naitwa huyu Mganga Tombombo. Brandi kubwa, sio kitoto. Upo nyonyo.
Shani, sasa nimerudi kwa kasi mpya na nguvu mpya. Kama mateso, nimeteseka sana. Nimepigwa na shoti. Nimepigwa makofi.
Hata kama mkinipiga, yani yule mama siku akinipa, achi chi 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 chi, mbona atajuta? Yani yani nampiga, yani wewe mwenyewe ukijichanganya, sunani sumunipiga. Ai ai.
Shani, nimerudi upya, sio Shani waliomzoea. Sasa vita imeanza upya. Natisha nikiwa uchi, tena natisha kweli kweli. Hebu kangangu njoo.
Kaka, mambo?
Poa.
Naelekea hapo Silale.
Ah, mimi sielekei huko, alafu mimi sio bodaboda. Okay, unaweza ukachangia 2000 tu nikakusogeza.
Sawa.
Shani, umeamka?
Sio nimeamka tu, bali nimerudi upya, Shani mpya. Ulijua nitakufa? Wewe ni mtoto mbaya sana. Yaani umeondoka umeniacha hapa siku zote, wewe umeenda zako huko ukijua wazi nitakufa, si ndio? Sasa nimeamka. Ila nikwambie kitu kimoja tu, malipo ni hapa duniani. Iko siku utapata matatizo, sitakusaidia. Yaani sitakuwa upande wako, nitakuangalia tu kama wewe ulivyoniangalia. Nimerudi. Wewe vipi?
Mbona unanishangaa? Niko sawa. Yaani kifupi niko fiti. Ila nashukuru sana kurudi kwangu. Japokuwa nimepoteza nyama yangu, imeenda kuzikwa. Lakini pia namshukuru kwa yule kuja kuchukua ile nyama na kwenda kuizika. Maana ndio ilompa hasira na akafanya kosa la kunitibu mimi bila kujijua. La sivyo ningeozea kitandani.
Yaani Shani, yaani umfanyeje yani? Unajua mimi naona bado kama naongea na mzimu vile.
Sidhani kama unapaswa kujua. Kwanza nina njaa, sitaki kuongeongea. Na leo nataka nile nyama ya binadamu iliyonona yenye mafuta. Na huyo mtu sio mwingine bali huyo hapa.
Shani, unataka kuniambia sasa hivi una uwezo kumdhibiti hadi Adele?
Hilo sio la kuuliza. Elewa hivyo. Kwanza unanichelewesha. Naomba ilizi yangu. Nataka nikale nyama iliyonona. Nini?
Sioni.
Uione nini?
Elizi yako.
Unasemaje?
Sasa vianza.
Vipi kwa hiyo? Kwa hiyo nini?
Mpaka machozi yako hujanipa 200 ya sabuni.
Una kabisa TRA kapita hapa, kafunga ofisi. Alafu nataka 200.
Samia ananihusu nini?
Hii, hebu toka toka. Hebu na akili za ng'ombe, nenda kachunga ng'ombe usirudi tena kuchapa hapa.
Nakupa dakika 5. Umeipata ilizi yako. Anti, mbona kama nakufahamu?
Samahani dada, sikujui, haunijui wala hatujawahi kuonana kabla. Samahani.
Mbona unalala kama unaoga nje?
Ona sasa. Ona upumbavu wako uliofanya sasa. Nimekutana na Shani na ameshanijua mimi ni Mama Vero na anajua nimevaa mwili wa mtu mwingine.